Nipo na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Mnandi JR hapa mara baada ya dakika 90 kutamatika kati ya Pamba Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi ambaye alikuwa mwenyeji hapa uwanja wa KMC Complex, na Simba amepata ushindi wa bao 2-1. Mnandi, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anatujalia pumzi. Yote kwa yote tunashukuru wachezaji wetu wametoka wakiwa salama na tumechukua alama tatu muhimu kwenye uwanja ambaye tumepata alama nyingi zaidi kwa kipindi hiki cha karibuni toka tumerejea. Hatukuwahi kupoteza mchezo kwenye uwanja huu. Naamini uwanja wa Neema na dada zetu juzi wamekabidhiwa ubingwa hapa. Naamini na sisi inshallah panapo majaliwa ubingwa wa NBC Premier League tutakabidhiwa kwenye uwanja huu huu. Yaani huu huu.
KMC.
Tumeanza mashabiki, Ahmed Ally kainua kwapa, kainua kwenye Muungano, kaja kuinua kwamba kwenye kombe la Simba Queens, atainua tena kwapa NBC Premier League. Ila CRDB naamini kwa sababu inapigwa neutral ground ndio tutaenda kuinua sehemu nyingine, lakini NBC Premier League atainua kwapa hapa hapa.
Ila Mnandi huko nyuma kwa alama 2, aliyoko juu na yeye pia sio dhaifu.
So dhaifu wapi? Tumeona jana kulikuwa hakuna mechi. Yule ni dhaifu. Kulikuwa hakuna mechi, kulikuwa na ushubwada tu. Kulikuwa na mechi jana. Mechi imepigwa leo. Pamba wametukazia kule kwao, tukawaweka wakachomoa. Leo wakatenda wakachomoa, wakajua watashikilia tena bomba, tukawachomeka chuma kingine. Chomoeni, mmeshindwa kuchomoka. Na mimi niseme tu, leo hakustahili man of the match. Sawa, kuwa Anse Oula. Mimi huwa napenda kumuita Mkuria. Leo alistahili kwa man of the match mwamuzi.
Mnandi.
Hey, yeye ndio kwa anastahili kwa man of the match leo, pamoja na vibendera wake wote.
Kulalamika mapema.
Sawa, lakini swala la kwenda kumpa Anse Oula wametukosea sana siku ya leo.
Changamoto kwa mwamuzi pengine ilikuwa hivi.
Kubwa. Sawa, man of the match kuwa Anse Oula leo ni kosa kubwa. Ni kosa la kijinai. Man of the match ni waamuzi wote. Ndio watakuwa kupewa kila mmoja pewe tuzo yake. Pamoja na toka moja, NBC itakuwa watoe tuzo zote tatu kwa wale waamuzi watatu.
Kwa nini unaipeleka kwa mwamuzi?
Wote walitung'ata. Sehemu ya offside wananyoosha, sehemu sio offside. Mtu anakatwa kwenye box mpaka si atoke damu. Mtu anakwambia tuondoke. Sawa, akiguswa kidogo weka faulo. Sasa mpira wa wapi? Yaani wanakuja kwa maelekezo. Kama wanakuja kwa maelekezo, tuwaombe tu bodi ya ligi kama inawapendeza. Mechi nne zilizobaki, waamuzi tutakuwa wenyewe.
Licha ya kupata ushindi lakini bado mnalalamika kwa waamuzi.
Ya, wametung'ata, tusiseme ukweli. Yaani zaidi shari wamekuja kwa ajili ya fulani apate matokeo. Sasa kama Pamba kashindwa kuivuna Pamba nyumbani kwake, Pamba uje kuivuna hapa kwenye uwanja wa chuma. Hapa kuna shamba la Pamba hapa. Pamba angevuna nyumbani kwake kule Mwanza, sio hapa. Hapo ukikanyaga unafungwa kivyovyote. Amuulize Dodoma alifanywa nini hapa? Dodoma kafanywa nini? Watu mpaka wako vyumbani, watu wamevunja goli, wamemtoa mtu mwali ndani, nenda nyumbani. Hapa ni sehemu ya mechi. Eti anasemekana wao kiongozi alikuwa chumbani. Kiongozi anafanya nini chumbani?
Mechi ya Dodoma.
Analinda nini yeye? Eti kamati inatoa hukumu kwamba kuna mshabiki wa Simba katofasiriwa, kavunja chumba, kaenda kumtoa kiongozi. Kiongozi anafanya nini chumbani? Mule chumbani kiongozi analinda nini? Kikanuni wachezaji wakitoka vyumba vinafungwa, alosimamia chumba anakaa nje ya kile chumba. Ndani wao wanafanya nini? Tumemuondoa pale.
Mambo ndio yalikuwa hivyo Mnandi.
Ya, tumemuondoa. Sasa leo wamekuja na mbinu nyingine tofauti. Nayo pia wamefeli mbinu ya waamuzi. Leo wamefeli. Waamuzi wamebeba, mwisho wa siku mbeleko wamechanika, watu wanakanyaga chuma ya pili, saa pili basi gwele anatupeleka kileleni, tunatulia tunakula upepo. Yaani tunamchungulia pale. 63 kwa 61 tunamchungulia. Yaani tuwaambie hii haijaisha mpaka iishe. Sawa? Mechi nne zilizobaki, waamuzi tutakuwa wenyewe. Hao waamuzi wapeleke kwenye mabwawa kule, wakatia saini ya kupiga kula mwezi ujao. Watu wanaenda kwenye uchaguzi mwezi ujao wakapige kula. Hatuwataki kwenye mechi zetu nne. Waamuzi tutakuwa wenyewe kwenye hizi mechi. Sababu mechi za mkakati, mechi za kibabe, mechi za kishoga shoga wapeleke huko wakachezeshe huko. Mechi za kiume tuachie wenyewe. Sawa? Hatuwezi mtu anakuja uwanjani anapambana kwa jasho lake, unamng'ata asipate matokeo. Wewe unataka nini? Ndio maana kila siku nasemekana mashabiki wa Simba wanafanya fujo, wanapigwa faini kwa sababu ya kurusha vyupa na nini kwa utoto kama huu. Huu. Ipo siku tunaweza tukamchomoa kule, sisi tukamleta huku. Tukadili naye huku. Kama mambo haya yanaendelea, siku tunamchomoa tunamleta huku. Huu mpira lazima mpira uheshimike. Kama mtu yuko bora atachukua ubingwa ndani ya pitch. Sio utegemee ubingwa ukakae chumbani ujifungie kama alivyoenda nyumba nyeupe kule Meja Jenerali ndio akapata ubingwa. Huo ubingwa msimu hakuna. Hakuna kwenda kwa bibi, hakuna kwenda kwa babu, wala kwa mjomba wala kwa shangazi. Ubingwa utapatikana kwenye pichi. Sawa? Ubingwa msimu huu kwenye pichi. Kama mguu wako mbovu, tungika daruga mapema, tutangazwe mabingwa kabla tujamaliza mechi.
Aliyeko juu yako ana michezo minne ambayo imesalia. Upi ambao unauona kwako anaweza akapoteza?
Hii michezo iliyobaki kwa mimi sina mchezo mwepesi hata huu, lakini michezo yote mimi nishatia tiki tayari. Ni swala la muda tu.
Vipi kwa mpinzani wako?
Wapi?
Mpinzani wako ambaye yuko
Pili, uko upande wa pili, tiki yao wasubiri kwenye kipenga kimepigwa juzi pale. Timu iko Kigoma, wao wameitisha presi, wameteua baraza la uchaguzi. Yaani ligi hujamaliza unateua baraza la uchaguzi. Juzi pale mmetia saini. Uwanja unaanza kujengwa kesho, mpaka leo uwanja sio kesho, umekuwa kesho kutwa. Uwanja ujengwe. Jana presi nyingine wanataka Kula. Kwa hiyo kumbe ile tiki ile saini maana yake uchaguzi. Yaani wao binafsi wapige kula, wasiende kupiga kula. Mitano tena Engineer Hersi.
Tena.
Mitano tena Engineer Hersi.
Lakini huyo ndo anayewapa shida nyewe wekundu wa Msimbazi. Engineer.
Sio huyo. Ila kwa wengi wenye macho ya nazi wanamuona yule ndo anasumbua kwenye hii ligi. Yule hana chochote, yule mweupe tu. Sawa, yule mweupe hana chochote. Ila kuna watu nyuma yake ndio wanamfanya yule aonekane jemedali, aonekane mwamba, lakini sio yule. Sio, umeelewa kwa makini? Yule saizi anachokijua yeye ni hicho. Sawa, washateua baraza tayari, mwezi ujao wanaenda kupiga kula. Yaani mwezi ujao yakashapita. Fomu itatoka hii moja tu kwenye sehemu ya urais. Hizo fomu nyingine hizo za wajumbe zitakuwa hata 10. Ile sehemu ya urais fomu hii moja. Hasa atakosa tena kurudi madarakani, fomu moja. Kula ya ndio, yaani kula washapiga. Kwa hiyo kwenye swala la ligi, watu wachie, sisi tupambanie ubingwa. Wao wakapambanie uchaguzi. Kwenye ubingwa watu wachie.
Na kwenye mechi zao unazionaje?
Mechi zao ipo mechi hii. Ipo mechi hii.
Watasare.
Nisikilize, sare si hatutaki sare. Wakisoa sare si maana mkishinda kila mmoja michezo yake yote mnakuwa pointi sawa, anapita kwa magoli. Tukienda kwenye head to head hakuna alomfunga mwenzake, mechi zote sare. Sawa? Maana yake yeye ana magoli mengi ya mipango mipango. Kwa hiyo atachukua ubingwa kwa magoli. Anafungwa mechi moja.
Nani atakayemfunga?
Siwezi kumtaja jina leo tu kaili, wana mechi nne. Sawa, kwenye hizo mechi nne wana mechi moja wanakufa. Haijalishi watacheza bwawani, watacheza kisimani au watacheza chini ya handaki. Wana mechi moja wanakufa.
Lakini nyie mnaziona za kwao vipi zenu?
Zetu sisi tunashinda zote. Yaani mechi zetu ngumu, lakini sisi kama kawaida hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sawa, unalainisha, unatafuna vizuri tu. Kwa mechi zetu ni ngumu, lakini zote sisi tutashinda. Sababu leo umeona mechi ya kiushindani. Jana umeangalia mpira pale dakika 90, uliona ushindani. Majukwaa yamejaa pale ile Kitanganyika, lakini mashabiki wamekaa kama vile wamemwagiwa maji ya baridi. Wameganda tu. Mashabiki wamekuja uwanjani kuja kushangilia, sio ashangilie goli tu. La ya mpira ilikuwa hakuna. Pale kulikuwa na pipa na mfuniko, hakukuwa na mechi pale. Sasa kulikuwa na raha pale. Si familia. Hakukuwa hakuna mechi. Julio kaongea sana, lakini mechi inaanza ndio anafunga swala tu. Sio nyumba ibada hiyo. Wewe unaifahamu na mdomo. Pambana mechi ya Simba. Wachezaji wake wote permanent wale, wote ndani. Salum Kimbo alikosa kwenye mechi na Simba. Yule Mgunda alikosa ambaye kwa tuseme naita shamba. Ndani. Huyo ndio mwamba wa Mashujaa. Hawakuwepo kabisa sehemu ya kikosi jana. Eti namba 9 wa sabu kae kwa yule mtoto ataziwa la mamake hajamaliza. Ndio anaingia sabu, anatoka Ngushi, anaingia sabu. Kulikuwa hakuna mechi. Hawa waamuzi kama hawa ndio wakachezesha mechi kama zile. Kwa sababu zile hata sigara unaweza ukavuta ukiwa uwanjani. Mechi hizi nataka mwamuzi ambaye damu inachemka. Mwamuzi ambaye akili yake imekaa sawa sawa. Sio anakuja hapa, anakuja na matokeo yake mfukoni. Kuna siku tutawatoa kwenye fence, nakwambia kweli. Kuna siku sisi tukichukia tutawatoa huko. Hizi faini tunazopigwa kila siku, sasa tunapenda. Sawa, sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Hatuwezi kuwa kila siku tukaonekana sisi tuna vurugu. Sisi tunafanya vile kwa sababu mambo yanauma. Inafika mapindi unashindwa. Unakuja kuchukua maamuzi yatakuwa sio sahihi. Juzi tumeona wamewafungia mashabiki wawili hapa. Kisa tu wamekata tiketi ya kukaa mzunguko, wameenda kukaa VIPB. Kama unajua umenunua shati la shilingi 2000, chukua shati la shilingi 2000. Unataka shati la shilingi 10,000 na kati yako 2000. Tuete miezi mitatu. Wale ndio watakuwa wafungiwe maisha. Kwa sababu waprovu wamezama, wameruka mpaka fence. Miezi mitatu. Lakini Simba akirusha chupa tu anafungiwa, timu inapigwa faini milioni 10, sawa? Sasa manake nini? Wale kulikuwa na faini pale? Si wamefungiwa miezi mitatu. Sasa miezi mitatu kwa mtu ambaye karuka fence na kakata tiketi kukaa kule kaja kukaa huku. Huyo anataka umpe miezi mitatu. Yule atakuwa maisha asionekane uwanjani. Alafu wanatoka pale wanatamba. Wanaongea shiti wanatamba, alafu mpaka leo wanawaacha.
Yaani wangepigwa maisha.
Maisha. Sasa umepigwa lungu, mtu anatoka anatamba. Wewe unanilipia kiingilio, unanilipia nauli. Maneno yao unamwambia bodi ya ligi. Maneno yao unamwambia Wallace Karia, mwenye mpira wake si dharau hizo. Lakini mpaka leo kunasikia chochote. Maana yake nyuma mwiko wanajua mpira huu ni wa kwao. Ndio maana hata mashabiki wao wanafanya wanachokijua. Hasa msimu huu. Ligi si wanaiona ya kwao, msimu huu wafanye kile wanachokijua, ila Simba bingwa.
Wafanye?
Kile wanachokijua, Simba bingwa. Huo uchaguzi wao mimi nakwambia inawezekana ukafanyika juu ya gari. Sawa? Huo utaweza kufanyika juu ya gari, mtu anazunguka na gari, sio kakaa chumbani. Mimi nakwambia wakishakosa ubingwa wa uchaguzi utakuwa na lao. Wakosa ubingwa wa uchaguzi utakuwa na la. Kwa hiyo hichi kipenga kilichopigwa cha uchaguzi, wajiandae kupigana. Sio umeelewa? Wajiandae kupigana. Huo uchaguzi waliotia saini juzi, wajiandae kupigana. Uwanja hakuna. Leo naleta kipengele cha uchaguzi. Wewe umesema kabla hujatoka madarakani utajenga uwanja kwenye miaka yako minne. Uwanja hujajenga, unapiga tena filimbi watu wakakupigia kula. Nani anakupigia kula? Na kati umesema kwenye yako miaka 400 ukimaliza unajenga uwanja. Uwanja uko wapi?
Wewe hiyo unaitafsiri vipi?
Unakuja na story gani? Si sanaa hiyo. Blaza, Jangwani ukitaka uongozi hata wewe tu. Sawa, vaa makopo yako, nenda pale zunguka zunguka pale kwenye lile gofu unapata uongozi. Hata wewe blaza, vaa makopo yako, kazunguke pale Jangwani unapata uongozi. Sawa?
Unasema hivyo mnani?
Hiyo si timu watu wamefunga vitambaa vyeusi.
Au ukiwaambia bwana hili shimo, wanajibu shimo. Na kati wanaona pale hakuna shimo. Au mashabiki wanajielewa? Mmeambiwa ndani ya miaka 4 kabla hajamaliza atakuwa kajenga uwanja. Ndani ya miaka 4 ndio mwaka wake wa mwisho. Press 4 4 pale. Mara watu wanatia saini, mara wanaletwa viongozi wa serikali, lakini chochote cha maana hakuna. Juzi wamerudia press nyingine, timu iko Kigoma. Baada ya kuania matokeo, wanasema kwamba wameteua baraza la watu ambao watasimamia uchaguzi. Uchaguzi uwanja uko wapi? Na wakati ulisema kabla hujaondoka madarakani utajenga uwanja. Yaani wakuchague tena uwanja hakuna. Hiyo ndio ile nyimbo ya mkoloni ile. Kwamba kila Mtanzania nitamwekea bomba la maziwa nyumbani. Mwisho wa siku hivyo vitu hakuna, mkutano kwa wailisha juu kwa juu. Kitatokea Jangwani msimu huu.
Kitu kinachofuata dhidi ya Mbeya City saa 8.
Wewe
Simba Sports Club.
hata kama tunapiga saa 2 asubuhi. Sawa? Hata kama tunapiga saa 2 asubuhi, saa 8 tucheze na Mbeya City. Sawa? Saa 8 tucheze na Mbeya City. Saa 10 tuletewe Coast kwenye FA nusu finali. Sawa? 8 Mbeya City, Mbeya City tunamalizana nao. Saa 10 mechi ikiisha tu, watu tuletee Coast. Tumalize mechi mbili pale pale Mbeya. Yaani kucheza saa 8 sio shida zetu.
Wasiwasi hata kidogo.
Hii timu ya football brother, sawa? Hii sio timu ya maandamano. Hii ni timu ya football, sio maandamano. Sawa? Hata wakisema saa 8 usiku sisi tunacheza mechi. Yaani